Rais Samia Suluhu Hassan amepiga simu katika kongamano la wahandisi na makandarasi wazawa lililokuwa linalenga kumpongeza baada ya kupata tuzo inayohusiana na masuala ya miundombinu iliyotolewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na kumpongeza kuwa ni miongoni mwa viongozi bora duniani wanaotazamwa.
Basi wote wako hapa na taasisi zote za miundombinu, tunakupongeza sana.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Sasa nimefuatilia mkutano wenu, niliona
Ndio.
asubuhi, baadaye nikaingia kwenye kikao, nikaona saa hizi niwapigie.
Ndio mheshimiwa.
Kwanza nawashukuru kwa hilo mlilolifanya, na niwaahidi tu kwamba tutaendelea kujenga hiyo sekta ya mainjinia wa ndani
Ndio. Asante mama. Asante sana.
kwa kuwapa kazi mbalimbali za zinazofanyika humu ndani,
Asante.
lakini pia kuwajengea uwezo. Lakini niombe sasa mainjinia wenyewe nanyi mjue kwamba kazi zinazofanyika ndani ni za nchi yenu, muwe na uzalendo katika hizo kazi, kuzifanya jinsi vile zinavyotakiwa.
Ndio mama.
Imani yangu mimi ni kwamba tukiwapa kazi nyingi mainjinia wa ndani, uchumi wa ndani utakuwa, pesa itazunguka, na tumelijaribu hilo kwenye fedha za COVID na kazi imeenda vizuri, and I hope mainjinia wakandarasi mlisaidika kidogo.
Tumefaidika sana mama.
Kwa hiyo jinsi tunavyokwenda, basi serikali itakuwa karibu zaidi na mainjinia na tutahakikisha kwamba hizi kazi ndogo ndogo, hata miradi mikubwa inayokuja, basi mainjinia wetu wawe wanapata kazi katika miradi hiyo. Kwa hiyo jipangeni vizuri, kwa sababu miradi mikubwa inayokuja ni mengi. Tutasaini LNG kesho kutwa, na katika ile local content mainjinia wa ndani tutataka mshiriki kwa kiasi kikubwa ili kukuza uwezo wenu, lakini kukuza uchumi wa nchi.
Asante mama, asante mama.
Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini nimeambiwa pia mmenipa zawadi. Nawashukuru sana kwa zawadi ambayo mmenipa. Niwatakie kila la heri na niwaahidi kwamba serikali iko pamoja nanyi.
Asante mama, tunakushukuru pia.
Asante sana, kazi iendelee.
Asante jamani. Asante, kazi iendelee.